Waamini wa dini ya Kiislamu wilayani Kondoa mkoani Dodoma wametakiwa kuweka bidii katika kusoma kitabu kitakatifu cha Qur'an tukufu katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akizungumza katika mashindano ya Qur'an tukufu yaliyofanyika katika msikiti mkuu wa Ijumaa Masjidi Swafa Kondoa, Naibu Waziri Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete amesema ni vema viongozi wa msikiti kuendelea kuwasomesha vijana wengi katika kuijua Qur'an tukufu ili kujenga msingi mzuri wa kizazi kijacho.
Lakini kwa nini mtihani mkubwa? Ni kwa sababu watu tumeacha maisha hayo. Tuendelee kumwombea dua sana Mheshimiwa Rais. Tunapomwombea dua yeye Mheshimiwa Rais, manake tunaomba hatima njema ya sisi wa Tanzania. Yeye kama kiongozi wetu, nyinyi wenyewe mnajua mengi anayoyafanya na yaliyotokea hapa Kondoa. Anahangaika mama wa watu kwa ajili ya Watanzania wake. Leo hii kila sehemu ukipita, mashehe wangu, mahospitali yanajengwa, mashule yanajengwa, miundombinu inaendelea kuimarika na mambo mengineyo mengi ya Watanzania yameendelea kukaa mazuri. Watanzania hapa walifika sehemu, shehe wangu, hata mkikaa namna hii msikitini mnaonekana kama fanya hujuma, lakini leo hii mnapata nafasi, mnakaa namna hii, mnazungumza mambo ya heri, mnasoma Qur'ani na mambo yanakwenda vizuri.
Nimeamua kufanya jambo hili, huu ni mwaka wa tatu, na hasa wazazi wangu waliponiambia wewe uipende Qur'ani ndio utafanikiwa, na mimi nikaona ndiyo njia sahihi ya jambo hili kuienzi Qur'ani ambacho ni kiongozi chetu, nikaona nilete mashindano haya nyumbani. Nimefarijika sana. Mwaka jana umehudhuria, uliwakilishwa. Mwaka huu umehudhuria mwenyewe. Watu wa Kondoa wana furaha sana sana.
Vile pia Taarifa.com ilizungumza na mshindi wa mashindano hayo ya Qur'an tukufu. Kwa upande wake ana lipi la kusema, na hapa anabainisha.
Nimejifunza kwa kweli, nimejifunza vitu vingi. Mpambano ulikuwa mkali sana. Yaani inahitaji utayari, yani ujiweke vizuri ndio kisha uje uweze kupambana hapa. Inshallah ndo Mungu anaweza akakujalia. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu akiendelea kutuweka uhai, inshallah hapa hiyo ndo chachu, imekuwa ndo chachu yangu sasa ya kwenda kujifua zaidi. Inshallah nikibahatika tena kwenda kushiriki mashindano mengine hata kama sio haya, inshallah Mwenyezi Mungu atajalia khairi zake pia.
Nikiripoti kutoka wilayani Kondoa mkoani Dodoma, jina langu naitwa Nazeri Mkude na hii ni Taarifa.com.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم